Mimi ndio maana sipendi kabisa kuambia stori zangu. Sasa nikiwaambia kama mimi nishakuwa mwanajeshi kwenye kikosi cha mizinga atakuwaje?
We mzee wewe. Yaani ulivyojizima data. Hivi jana umekuja kibandani kwangu umekula hujanilipa hela yangu. Afu ulivyojituliza tafikiri sikudai.
Tusameane. Moja wakati nimemeza kula pale, nikapata matatizo ya kijamii bwana, nikabidi niondoke, lakini hela yako mimi nakupa. Nakupa.
Ndio usiongee sana.
Kwani nilikuwa na shilingi 5,000?
Yaani we baba kwa drama.
Hamna, nilikuwa nayo. Hela nilikuwa nayo, sio utani, nilikuwa nayo kabisa. Tena 5,000 nikasema hivi ikifika tu nianze kuja kukulipa. Ndio sasa hivi na nguo na mifuko mingi. Unaweza sikia na mdogo wangu. Mimi nachokuomba kitu kimoja, sawa? Wewe nenda, kuna jamaa hapa atakwenda ofisini anamdai shilingi 10,000. Akija nakupa hela yako.
Ila we baba una drama wewe. Yaani una drama ujue. Yaani sitaki kusikia wala sitaki kuelewa. Yaani kwanza kubwa zima, yani kichwa yani kibovu. Yaani nataka hela yangu siondoke hapa, nakwambia hivi ndo naweka masahani, yani siondoke. Mimi sitaki cha baadaye, sitaki cha saa ngapi. Yaani tangia jana umekula chakula umeondoka bila kunilipa. Nimekuvumilia na kufuata sasa hivi hutaki kunipa hela yangu. Nataka hela yangu. Alafu unajikuta nani we mzee? Mwangalie kubwa zima kichwa boxi. Hivi wewe una akili wewe?
Nani kichwa box?
Wewe hapo mwangalie kubwa zima akili za kushikiwa. Yaani wewe unajua wewe ni mkubwa lakini huna hata akili wewe.
Wewe tuheshimiane. Nani mkuu wa box? Unasikia? Alafu nyinyi watu wa mtaa huu mnapenda sana kutukana na wanaume nyinyi wanawake. Mimi kwambiaje? Sasa mimi ngoja na mimi mbabe. Nimekwambia hivi, napiga hivi viatu ndani navitengeneza. Kuna mtu atakuja kuchukua. Nenda bwana, nitakufuata baadaye.
Siondoki mpaka unipe hela yangu. Siondoki. Alafu unanyoshaje kidole alafu mimi nakudai? Unanyosha, yaani ile jeuri unaitolea wapi? Nataka hela yangu ndo niondoke hapa.
Wewe vipi? Hebu naomba nenda bwana, acha kuna nini? Unajua leo kama siku ya mikosi unajua. Hebu nakuomba tafadhali nenda.
Hiyo mikosi unaitaka wewe au wewe ndo mkosi wenyewe?
Mimi mkosi. Wewe dada, nitakwambia.
We vipi? Niache.
Wewe siku
Mwangalie. Naona yaani sikubali, wewe sukuma. Sikubali, mwangalie kwanza.
Wewe siku ya mikosi.
Mbavu kabisa. Yaani wewe mtu mdogo anataka kumfanya mkubwa mkubwa, anataka kumsababishia mimi nipanga.
Mjumbe dawa. Mjumbe sasa unakimbia nini jamani?
Vipi mbavu nini? Mtu ukimkuta na mawazo yake usimshtue.
Sasa mimi mjumbe nilikuwa nakuja kwako. Sasa wewe unanifuata nini?
Sasa kuja kwangu unataka kunishtua, ungeniua. Wananchi ningehudumia vipi? Sio ungeniletea nongwa. Sasa nakwambia kesi za watu je, zingekuwaje? Pumbavu. Omba samahani, omba samahani.
Mjumbe samahani, ila mimi nilikuwa nakuja kwako.
Haya, kuja kwangu kufanyaje sasa nishapokea msamaha?
Yaani mjumbe. Yaani kiukweli yani leo siku yangu haijaenda vizuri kabisa. Hivi unajua lile libonge lile linashona viatu pale, si unalijua? Lile libonge linashona viatu afu akili zake ndogo uaga.
Mafundi viatu vibonge wako wengi, umeelewa vizuri? Na mimi pia kwa sababu ni mjumbe dalali, nishapangisha mafundi viatu sehemu wakashone viatu, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiniambia fundi viatu kibonge, sijui asiokuwa na akili, mafundi wasiokuwa na akili wako wengi, mafundi viatu wako wengi. Fundi kiatu yupi? Kwa sababu hata mimi sasa hivi hapa kuna fundi kiatu kanikera, ndio namfuata huko mbele, umeelewa vizuri? Kanikwaza. Sasa ukiniambia fundi kiatu si yupi, mimi nakuwa sielewi. Yupi?
Wewe ukimwona tu utamjua, yule akili zake haziko sawa. Hivi unajua mimi leo nimeenda kumdai, maana jana akaja kibandani kwangu, kala chakula akajizima data, kaondoka kama vile simdai. Nimemfuata leo kijiweni kwake. Nimemwambia nataka hela yangu, mara linajisakisaki, linanifanya mimi mtoto mdogo, alina hela. Mimi nimeliambia nataka hela yangu, siondoke bila kuchukua hela yangu. Si akanipiga. Hivi kweli mjumbe, hiyo ni haki? Mimi siwezi kukubali kabisa.
Kwa hiyo kwa sura ukimwona unamjua, si ndio?
Nikimwona namjua libonge hivi hapo akili zake ndogo.
Sasa sikiliza. Unamdai shilingi ngapi?
Namdai 2000.
Katika hiyo shilingi 2000 unayemdai, mimi utanipa shilingi 2500. Kwa sababu mimi sasa hivi na cross route. Umeelewa vizuri? Nilikuwa naenda huku kwa fundi kiatu fulani kanikwaza, naenda kule kwenye kumshughulikia. Sasa kwa sababu wewe umenifanya mimi ni cross route na cross road maana yake hapa. Maana yake kiserikali naiba. Umeelewa vizuri? Naiba route. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kisheria na kiserikali sio sawa kuiba route. Yaani kuacha kesi ya mtu mmoja na kufuata kesi ya mtu mwingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiserikali ku cross route ni kosa la kijinai. Ukifungwa manake unafungwa miaka 30.
Umeelewa vizuri? Yaani kama kosa la ubakaji ndio ku cross route. Sawa sawa na gari iki cross road. Umeelewa vizuri? Inaacha njia, traffic ikikamata manake 30. Unaacha pale kituoni. Sisi watu wa serikali najua. Kwa hiyo sasa kwa kosa alilofanya huyo bwana sio wewe. Kwa kosa alilofanya unamdai shilingi 2000, mimi kama mjumbe utanipa 2500, nitashughulikia kesi yako na faini atakula. Msala wasiwasi. Umesema patikana huko.
Kule kijiweni kwake kule, ukifika tu tunalikuta sasa hivi lipo.
Sasa huko kama nitalikuta sasa usijali. Sasa wewe tu cross route huku. Unaelewa vizuri? Hii mimi ndo nimesema kama mjumbe. Tuna cross huku, tunampitia nyuma nyuma. Wewe utanipa maelekezo sawa? Njia za huku zote mimi nazijua. Okay? Ah, twende. Mpumbavu kabisa huyu. Huyo wa pili amenikwaza huyo. Wewe ngoja. Lazima aeleze. Wapi?
Huyu hapa.
Ah. Aha.
Ah, bwana mheshimiwa mjumbe.
Mheshimiwa mjumbe kitu gani? Eh? Shenzi kabisa wewe. Hivyo una adabu wewe? Pumbavu. Mjumbe nini? Wewe bwana kwanza una makosa mengi. Kwa nini unafanya tabia hizo za kishenzi? Eh? Nimekuja nyumbani kwako, nimekutana pale una kosa kubwa sana. Mwenye nyumba yako amenishtakia baadhi ya vitu pale. Nimekuja nimeuliza shida nini? Wanasema kabisa wewe umekunya pembeni. Na umekunya kwa nongwa ili mradi usilipe kodi kwa sababu unadaiwa.
Ah,
Unakunyaje pembeni?
mimi mtu mzima bwana, siwezi kufanya hivyo mheshimiwa mjumbe.
Mtu mzima ndio usinye. Yaani nyinyi mnakuwaga na nongwa, mkishaona mnadaiwa kodi sehemu, mnamkomoa mwenye nyumba, mnakunya ili mradi asafishe yeye. Kashaniambia zaidi ya mara 4 mara 5. Unakunya wewe tukula uli, lakini unakunya. Unyaji gani ule? Sasa kuuliza.
Mheshimiwa mjumbe, naomba na mimi unisikilize.
Zungumza.
Dada, naomba nisamehe.
Tena huyu usizungumze kama ni dada. Binti yeyote ukishampiga kisheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo sio dada, huyo unafananishwa na jambazi. Kama vile mwanajeshi au askari polisi akimpiga adui bunduki, maana yake yule adui sio rafiki tena, ni jambazi au gaidi. Mimi najua sheria na ndio maana mimi nikaitwa mjumbe dalali.
Basi dada, naomba tusameheane.
Wewe sio dada yako huyo. Unasikia? Sio dada yako. Huyu nimemkuta njiani analia. Anambia kabisa mimi nimepigwa mjumbe, afadhali nimekutana na wewe. Kwanza umenizalilisha. Muongo. Yaani kile cheo changu cha mjumbe wa taifa kinaanza kutoka. Kwa sababu mimi kabisa serikali inaniamini. Jina langu la Ikulu ndio la kwangu lilikuwa, serikali ikaniomba, ikaniambia tutumie jina lako la ujumbe liwe ndio Ikulu. Mimi nikaikubalia. Alafu wewe sasa unanizalilisha mimi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili nione mimi sio kwa sababu yako wewe pumbavu moja. Kwa nini mpige mwanamke? Alafu sasa kwa mpumbavu eti unasema mwanangu mimi yuko nje ya nchi, nikirudi nitalipa kodi. Kumbe mwanao sio kwa Manzese, sio Magara Kizuiani, sio Sinza, sio Tandale kule, anauza mchicha na nguo nadhani kule. Nishajua. Wewe unashindwa kulipa kodi ya 50,000. Alafu unakunya. Vipasali ndani unaingiza.
Ndio ongea kwa watu wanasikia mjumbe.
Watu nini? Ulipompiga huyu watu walikuwa waone. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa kubwa sana mwanamke kumpiga mwanaume kumpiga mwanamke. Maana yake hapo umemvua nguo, umemweka uchi, umemweka mtupu. Sawa sawa na umemuona. Sasa wewe tunakwenda nyumbani, tunakwenda kuzungumza pale kidogo, ukishindwa na kupeleka polisi. Twende.
Basi ngoja nifunge kesi yangu.
Hakuna cha kufunga, utafunga baadaye. Kesi kubwa hii. Twende.
Sasa mjumbe, ngoja nikwambie.
Useme mama mjumbe, msikie mimi nishakwambia mimi kabla ya ujumbe nilikuwa mwanajeshi mstaafu. Nilikuwa nimeenda vitani, nimepigana vita Iraki, Irani, nimepigana vita za Tandale kule. Twende.
Sikiza ng'ombe, hebu niache. Hata mimi mwenyewe nikushakuwa mwanajeshi mstaafu.
Mwanajeshi gani? Mwanajeshi alikuwa na kitumbo kama hiko. Eh? Mwanajeshi alikuwa mnene, hata bastola anashindwa kukwepa. Usinitie mizuka, umesikia? Usinitie. Kwa taarifa yako, mimi ndo mtu ambaye nimepigana vita ya kwanza ya dunia. Umeelewa vizuri? Ndio mimi, usinione hivi. Mimi mwili wangu waga unabadilika badilika. Yaani unaweza kuona kama kijana, kumbe nimeenda age.
Basi niache. Unajua watu hapa wengi wataniona kama
Wengi wakuone wapi wakati unamzalisha huyu binti, watu walikuwa hawapo. Huyu pumbavu tu. Mimi napiga zangu vibao vya hivi. Ta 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 ta, uenda chini. Unaenda wewe, eh?
nakuja niache.
Bwana, unaenda wewe. Unaenda wewe. Usipandishe mimi misuka yangu mimi. Nikaanza kukupaza blues. Twende, twende. Twende. Sijali, unasikia binti? Twende, sijali, huyu pumbavu tu. Twende. Twende.